Karibuni tena katika tafakuri zetu, na tafakari yetu ya leo inasema, ilikuwaje mwamba, yani Simon Petro, akaitwa tena Shetani? Ilikuwaje tena mwamba akaitwa tena Shetani? Injili ya Mathayo inatusimulia tukio la Yesu kumwita Simon Petro Shetani. Injili hii inasimulia hivi: lakini Yesu akageuka na kumwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani. Tunaipata hiyo katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Maneno haya yanawashangaza sana watu. Hata wengine wameenda mbali na kudhani ya kuwa Yesu alikuwa na jazba na alikuwa akitukana watu ovyo. Wanadhani hivyo wakihusisha na mahali pengine ambapo Mafarisayo walimwambia Yesu kuwa Herode alikuwa anamvizia ili apate kumuua. Na Yesu akawajibu akasema, mkamwambie huyo mbweha, mkamwambie huyo mbweha. Tunaipata hiyo katika Luka sura ya 13 mstari wa 31 mpaka ule wa 32. Sasa hapa tunaona Yesu akigeuka na kumwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani. Na anaendelea kumwambia, wewe ni kikwazo kwangu. Alafu anasema, moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mathayo 16:23. Ni kweli tunaposoma maneno hayo tunaweza kujiuliza, iweje Yesu amwite Petro kwa jina Shetani, ili hali mahali pengine alimwita mwamba? Kwa mfano, ukisoma Mathayo 16:18 utaona jinsi Yesu alivyomwambia Petro. Alisema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Alikuwa anamwambia Simon, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, kwamba wewe ndiwe mwamba. Alafu akamwambia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa sentensi hii kidogo mara nyingi inaleta utata kwa watu kushindwa kuelewa kwamba hivi Yesu anazungumzia vitu viwili au anazungumzia kitu kile kile anaposema kwamba wewe ndiwe Petro, yani wewe ndiwe mwamba, na juu ya mwamba huu. Mwamba upi? Je, alisema wewe ndiwe Petro na juu yako nitalijenga kanisa langu, au alikuwa akimwonyesha Petro kitu kingine au mwamba mwingine, kwamba wewe ndiwe mwamba na juu ya mwamba huu? Sasa hilo tutakuja kulizungumza au tutakuja kulitafakari kwa undani, lakini tunajua wazi kwamba Petro ndiye alichukua jukumu la kuendeleza pale Yesu alipofikia, akiwaongoza wafuasi au wanafunzi wa Yesu. Sasa Yesu anamwambia Petro kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, yaani mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na hii tunaipata katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Sasa iweje mwamba anaitwa tena Shetani? Iweje mwamba anaitwa tena Shetani? Kumbe tukitafakari katika hali hizo mbili, tunatambua kuwa maisha yetu yanaruhusu tabia au hali mbili. Kwanza, ni tabia ya utakatifu inayotokana na usaidizi wa Roho Mtakatifu. Tabia ya utakatifu inayotokana na usaidizi wa Roho Mtakatifu. Na pili ni tabia ya uovu inayofanikishwa na roho mtakafujo, yaani roho mchafu, Shetani. Ndiyo maana utaona pale Yesu alipowauliza wanafunzi wake, je, wao wanamtambua yeye kama nani? Utaona Petro alijibu akamwambia Yesu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hii ipo katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 16. Hapa tunaona kwamba Petro aliweza kutambua hilo kwa sababu aliongozwa na Roho Mtakatifu aliyekuwepo ndani yake. Na Yesu anathibitisha hilo kwa kusema, umebarikiwa Simon mwana wa Yona, kwa maana si mwanadamu aliyekufunulia hili, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Na hiyo tunaisoma katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 17. Sasa tukirudi pale Yesu alipomkaripia Petro baada ya Petro kumtoa Yesu pembeni na kumkanya, tunaona Petro hakuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu alimgeukia na kusema, rudi nyuma yangu Shetani. Ina maana pasipo na Roho Mtakatifu, kumbe pana roho mtakafujo. Kwa hiyo Yesu aliikemea ile roho iliyokuwa ikitenda ndani ya Petro. Yesu kama Mungu aliutazama moyo wa Petro, yaani nia na kusudio lake, kama Biblia inavyotufundisha kwamba Mungu huutazama moyo. Na hii tunaisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Yesu alimwambia, moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Ndio maana tukasema kwamba Mungu anautazama moyo, na Yesu aliuona moyo wa Petro ambao ulikuwa ukiongozwa na Roho Mtakafujo. Akamwambia, moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mathayo 16 mstari wa 23. Tukijitafakari nafsi zetu, tunaweza kuona ni mara ngapi Roho wa Mungu, yaani Roho Mtakatifu, anatenda ndani yetu, na ni mara ngapi roho mchafu anatuongoza kufanya yale yasiyo ya Mungu. Tunapowaza ya kibinadamu, maana yake tunaongozwa na roho mchafu. Hivyo basi, mawazo mabaya au nia mbaya zinapotujia, Yesu anatufundisha kuzikemea kwa kuziamuru, rudi nyuma yangu Shetani. Yesu alimkemea Petro kwa sababu Petro alijaribu kumkanya Yesu asizungumzie habari za kifo na ufufuko wake. Ni mara nyingi sisi nasi tunakuwa vikwazo kwa wenzetu kutokana na nia zetu mbaya ambazo ni wivu, uadui, chuki, hasira, kukumuana, majivuno, ukorofi, ubaya, ubinafsi na kadhalika. Tabia hizi ni za kishetani. Tunapojazwa na hali hizi, tujue shetani ndiye ameushikilia usukani wa maisha.
Kama Yesu alivyomwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani. Yeyote mwenye tabia ya kumkwamisha mwingine anastahili kukemewa na kuambiwa, rudi nyuma yangu Shetani. Lakini ni muhimu tusimruhusu roho mchafu atuongoze. Kamwe tusimruhusu Roho Mtakafujo atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo.